Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana wewe pamoja na wajumbe wote katika mkoa wetu huu wa Katavi, mkoa ambao umepata maendeleo makubwa na hasa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa maana hiyo nitumie pia nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwa maendeleo makubwa ambayo tumeweza kuyapata katika kipindi hiki cha miaka takriban mitatu na nusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kupokea shilingi trilioni 1.3 katika sekta mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Katavi na zimefanya kazi kubwa sana ukizingatia mkoa wetu ni mpya ulioanzishwa mwaka 2012 na hivyo ukiwa na mahitaji mbalimbali ya kuweza kuweka miundombinu mipya au kuboresha ile iliyokuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa sekta ya afya mpaka kufikia mwezi Disemba mwaka 2024 mkoa una jumla ya vituo 143 vinavyotoa huduma za afya katika maeneo yote. Kati ya hivyo tuna hospitali moja ya rufaa ya mkoa, tuna hospitali tano za halmashauri ambazo zimejengwa nne na moja imekarabatiwa. Tuna vituo vya afya vilivyokarabatiwa na kujengwa takriban 28 pamoja na zahanati 109. Mapokezi ya fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 23/24 na 24/25 sekta ya afya imeweza kupokea jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 13.9 kwa ajili ya kuboresha huduma za afya, mojawapo ikiwa ni kuendeleza ujenzi wa hospitali ya mkoa Wing B katika huduma za baba, mama na mtoto, majengo ya upasuaji, wodi za kulaza wagonjwa, lakini pamoja pia na ununuzi wa vifaa tiba, ukarabati na ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya barabara kupitia TARURA. TARURA inasimamia mtandao wa barabara zilizosajiliwa zenye jumla ya urefu wa kilomita 2795.624 ambazo kati yake kilomita 51.3 ni za lami, kilomita 699.17 ni changarawe na kilomita 2045.09 ni za udongo. Bajeti ya mwaka 2023/24 TARURA ilipangiwa bajeti ya bilioni 19.090 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, madaraja, usimamizi na kadhalika kwa mchanganuo ufuatao. Matengenezo ya barabara bilioni 4.136, fedha za tozo bilioni 6.739, fedha za mfuko wa jimbo bilioni 2.500, fedha maalum special fund bilioni 2, fedha za kuondoa vikwazo bottleneck rise shilingi bilioni 2.052, miradi ya dharura shilingi bilioni 1.062 na miradi ya maendeleo shilingi milioni 600. Kwa mwaka 2024/25 bajeti ya TARURA ni shilingi bilioni 13.990 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, madaraja, usimamizi na kadhalika, na mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Matengenezo ya barabara shilingi bilioni 4.136, fedha za tozo bilioni 6.3354, fedha za serikali kuu mfuko wa jimbo shilingi bilioni 2.5, fedha za maendeleo kutoka mfuko wa barabara shilingi bilioni 1.
Mradi unatekelezwa katika eneo linalomilikiwa na shule ya sekondari Kasokola ambapo jumla ya ekari 30 zimetengwa kwa ajili ya shule hii kutoka ekari 75 za shule mama. Aidha, kwa sasa unafanyika utaratibu wa kutenganisha maeneo ili kila shule ipate eneo lake na hati ya umiliki. Tatu, mapokezi ya fedha. Shule ya sekondari Kasokola ilipokea fedha kiasi cha bilioni 4 na milioni 100 mnamo tarehe 22 Juni 2024 kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mpango wa uboreshaji elimu ya sekondari SEQUIP. 4. Utekelezaji wa mradi. Mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 4 mwezi wa 3 2025.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kifupi ni kwamba kazi hii sasa hivi imefikia asilimia 96 na inafanywa na mkandarasi anayejulikana kama Josam wa sanduku la posta 371 Kahama, na tunategemea kazi hii itakamilika ndani ya mwezi huu wa kwanza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hii imekuwa na manufaa makubwa kwa sababu wananchi wamepokea mradi vizuri, Na pia hata mji wa Mpanda sasa hivi ukipita unaonekana kwamba kuna watu wanaishi hapa, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nilikuwa naomba nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mpanda, Mheshimiwa Sebastian Kapufi, kwa kazi kubwa anaifanya ya kutafutia fedha kwa ajili ya matengenezo ya miundombinu ya barabara katika jimbo hili, ijapokuwa changamoto nazo ni nyingi kidogo, kwa maana kwamba jimbo hili linakuwa kwa kasi, ni katika manispaa ambazo zinakuwa kwa kasi hapa nchini. Kwa hiyo bajeti ambayo tunapokea kimsingi huwa haitoshelezi yale mahitaji halisi yanayotakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeomba kwa ridhaa yenu kama mtaridhia, tuangalie namna gani ya kutuongezea bajeti kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya manispaa ya Mpanda.
Tuna barabara ya kutoka Rupa Mtimba ni mpya, barabara ya kutoka Kidongo Chekundu kwenda Katonyaga kijiji cha Kasinde. Tuna barabara mpya ya kutoka Ikola kwenda kijiji cha Kafisha. Tuna barabara ya kutoka Kapalamsenga kwenda Ichunya, na kule kuna ujenzi wa daraja kubwa lenye thamani ya shilingi milioni 750. Lile daraja ambalo tumevuka leo zilitolewa fedha shilingi bilioni 1.5 ambazo zimejenga lile daraja, na tulikuwa tuna imani kwamba panaweza pakajengwa, na wananchi ukweli wanaifurahia serikali yao kwa sababu uwekezaji ni mkubwa na matunda yanaonekana. Huku kuna shule karibia 6 zinazotegemea hii barabara, na watumishi wa serikali walikuwa hawapati huduma ya aina yoyote. Leo hii barabara ilivyopatikana, watumishi hawana kipingamizi, na hata wale ambao wako TAMISEMI wanatoka makao makuu, wakipata watumishi mkawapeleka vijiji vya Bugwe, wataenda kufanya kazi bila kuwa na shida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mmeenda, mmeona, mmejionea ninyi wenyewe uwekezaji mkubwa unaofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta hizi za afya, elimu na barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikubwa ni kuongeza na kuhakikisha kasi ya utekelezaji wa miradi unakuwa kwa mujibu wa utaratibu, na kazi hiyo sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaifanya. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kwa ubora. Usimamizi thabiti inatakiwa ufanyike ili miradi hii iweze kutimiza viwango vyake vinavyotakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tupo tayari katika hatua hii kupokea maelekezo ya kamati kuhusiana na miradi ambayo mmeitembelea siku hii ya leo, na baada ya kupokea maelekezo yenu na mwongozo utakaotoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tupo tayari kwa ajili ya utekelezaji. Lakini nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yake nzima, timu ya mkoa, lakini timu za wilaya, kwa kweli kwa kuratibu, kwa kupanga ziara hii mpaka tunafikia wakati huu mambo yakiwa yako shwari kabisa. Lakini niendelee kukuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao tunafanya kazi chini ya uongozi wa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, tutaendelea kufanya kazi kwa weledi ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutimiza azma yake anayoitaka kwa Watanzania.
Awali ya yote, kamati inatoa tamko la pongezi kwa watendaji na watumishi wanaofanya kazi katika kituo cha afya tulichokitembelea, kwa sababu watumishi wale wananchi wameshuhudia kwamba wanafanya kazi zenye ubora na zenye kuonyesha ushirikiano kwa wananchi, na ni vizuri mkoa ukatambua kazi yao, maana kutambua kazi ni kuwatia moyo wafanyakazi kwa kujua kwamba kuna huo mrejesho wa wananchi tulioupata sisi kama kamati tuliopita pale, kufuatana na taratibu na kanuni na sheria za kazi za nchi kwa ujumla, kwa namna yote ile mnaweza kutambua, basi bila kuathiri kanuni na taratibu za kazi, hilo tunashauri liweze kufanyika. Lakini jambo la pili Ni ushauri wa kamati kwamba kupitia mapato ya ndani uzio ujengwe katika eneo lile la kituo cha afya ili kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinatolewa katika mazingira rafiki, hasa kwa kuzingatia kituo cha afya kimezungukwa na eneo ambalo ni makazi ya watu. Kwa hiyo hilo tunaomba pia mlizingatie na liweze kufanyiwa kazi. Na kuhusu masuala ya barabara, kwanza tunawapongeza TARURA kwa kazi kubwa wanayoifanya maeneo yote ambayo tumetembelea. Ni kazi nzuri na tumeiona, tumeenda Tanganyika tumeona barabara, ni kazi nzuri sana inayofanyika, na kwa kweli hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo TARURA inafanya. Sisi maelekezo yetu na ushauri wa kamati ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusu taa za barabarani kwa mji wa Mpanda ambazo tulishatoa ushauri pale kwamba serikali ione umuhimu wa kuingiza katika bajeti taa za barabarani kwa ajili ya manispaa hii ili kuanza kukidhi mahitaji hayo, hata kama sio kwa 100% lakini kwa awamu, ili ufike wakati tuweze kuhitimisha. Lakini jambo la pili, tulipokuwa Tanganyika, Mheshimiwa mbunge amezungumzia baadhi ya barabara ambazo zina wakandarasi lakini bado hawajalipwa au kuna mahali kuna mkwamo. Kamati inatoa maoni na ushauri kwamba TAMISEMI ifuatilie hizo barabara na kujua mkwamo uko wapi, na kwa kweli ikiwezekana kukwamua ili barabara hizo pia ambazo tayari zina wakandarasi ziweze kuanza kujengwa na kutekelezwa kama ilivyokuwa katika bajeti, hasa kwa kuzingatia kwamba tayari tunavuka sasa nusu mwaka wa bajeti, na kwa hiyo ni vizuri wakandarasi hao wakaanza.